Nakukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 10 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Yalaaniwe Mapenzi. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Samra alikuwa amemwendea Amari. Amari, Soren amepatikana. Amari aliinuka na kuuliza, wapi? Twende. Niwasindikize jamani, alizungumza Caroline na kuinuka. Dada wewe sio Amari, usinitibue zaidi. Amari, twende. Anapaswa kwenda kwa sababu nitakapompata Soren anapaswa kunipa watoto wangu wote wawili. Na huyu kumbuka ni serikali, hivyo tunaenda naye. Samra alikosa la kuongea na kuanza tu safari ya kuelekea kwenye gari lake, huku Amari akimshika mkono Caroline na kwenda wote. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami katika sehemu hii hapa ya 10 ya simulizi yetu iitwayo Yalaaniwe Mapenzi. Mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhan, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Na unaweza kuipata mpaka mwisho sehemu ya 12 kupitia application ya SMix App. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Mr. Haka alimpigia simu Mr. J. Halo, vipi umewapata? Kiukweli imekuwa ni ngumu sana hii kazi. Yaani sijawahi kufanya kazi kwa miaka 5 na nisipate hata mwongozo wote wa kuweza kujua nianzie wapi. Nilikuwa na kushauri tu kama kuna mtu mwingine unamfahamu anayeweza kukusaidia labda kazi hii, ungempatia naye, maana kiukweli mzee wangu najisikia aibu namna jinsi ninavyokuwa unanitumia hela na naona kabisa kwamba kazi ni ngumu kwangu. Upande mwingine wa simulizi. Aise, tumechoka na jua linawaka kweli kweli. Vipi, unaona duka karibu? Akauliza Soreni. Na mwanae alimshika mkono kisha akamempatia jibu. Hachukua hela hapa, kanunue maji ya baridi sawa. Soreni aliweka kikopo mbele ya mwanae na Nu alikuwa amechukua noti ya shilingi 1000. Kisha akamwacha mamake aliyekuwa anadhania kwamba anaenda kuchukua maji upande ule ule waliokuwa, kumbe duka lilokuwa ameliona liko upande wa pili ambako ilimbidi avuke barabara. Vipi, unataka kuvuka barabara? Angel alimuuliza Nuhu alipokuwa amemwona amesimama kwenye kivuko. Nuru alitikisa kichwa ishara ya ndio na Angel akamcheka tu, kisha akamshika mkono na kuvuka naye upande wa pili. Ila wakati akivuka naye upande mwingine picha zaidi ya 3 zilipigwa. Nuhu alifika dukani na kutoa pesa kisha akaonyesha ishara ya maji. Juisi? Aliuliza muuza duka na Nuhu alitikisa kichwa ishara ya kukataa, kisha kumuonyesha ishara ya kunywa maji na kumuonyesha pia ishara ya mlima kupitia mikono yake, akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji maji ya Kilimanjaro. Maji ya Kilimanjaro? Akauliza Angel aliyekuwa amebahatika kumuelewa haraka sana. Nuhu alitikisa kichwa. Angel alijikuta akiwa anamtizama tu kwa upendo, kwani alipomtizama alikuwa anahisi kama vile mwanae asingefia tumboni basi sasa hivi angelikuwa na umri sawa na Nuhu. Alipokea yale maji pamoja na kumpatia Nuhu aliyekuwa ameongoza njia. Utataka kuvuka tena nikuvushe? Mamako yuko wapi? Nuhu alimuonyesha pale alipokuwa amesimama Swareni. Nuhu aliita Nuru kwa kumshangaa mdogo wake amefikaje pale. Nuhu alipomwona kakake Nuru alitazama chini kwa aibu. Unafanya nini hapa? Aliuliza Nuru akiwa anamtazama na Angel. Mimi nimemsaidia tu kuvuka barabara. Alijitetea Angel na picha nyingine ilikuwa imepigwa sasa ikiwa inamuonyesha Nuru, Nuhu pamoja na Angel. Mama yuko wapi? Aliuliza Nuru na Nuhu alimuonyesha pale alipo Swareni huku akiwa anatazama chini kwa aibu. Asante. Nuru alimshika mdogo wake mkono na kuvuka naye barabara huku akiwa anamfuata Swareni kwa hasira sana. Wakati anamkaribia Swareni, kuna gari lisimama mbele ya Swareni na kupiga honi. Swareni aliinuka na kwenda kuomba hela. Mambo? Poa, alijibu Swareni huku anachekesha. Sasa na 50,000 hapo, unaonaje kama utapanda ndani ya gari langu mara moja tu unihudumie nikupe hela? Akauliza dereva yule mshenzi na mchafu aliyekuwa amekosa imani, ukakiinua mkono wake na kushika chuchu moja ya Swareni kwa kuiminya. Swareni alishtuka na kurudi nyuma, hapo alipamiana na Nuru. Na Swareni, unafanya nini hapa? Aliuliza Nuru huku macho yake makali akiwa hapo kwa dereva yule aliyekuwa ameona kama mambo yalikuwa yameshaingiliana hapo. Aliliondoa gari lake ila Nuru alikalili namba za gari ile kichwani mwake. Hamna, alijibu Swareni huku akiwa anaficha kikopo kile cha kuombea hela nyuma yake. Haya, twende nyumbani, alijibu Nuru huku akili yake ikiwa inarudia kile kitendo cha Swareni kushikwa sehemu ya kifuani. Nuhu alimbinya kakake kidole ishara ya kuwa alihitaji kuzungumza naye. Unataka nini Nuhu? Alimuonyesha ishara ya chakula, tumbo lake lilikuwa lina njaa. Sawa, dada Swareni, tunapitia mgawani hapa kwanza kula.
Waliongozana mgawani kwenda kula na swala la Nuru kwenda kumwagilia shamba ili kupata kwa ajili ya kupata pesa za ziada iliishia hapo. Walifika mgawani na kuanza kula chakula. Hapo alimuona mama wa mgawa akiwa anatoa vyombo vingi nje na kushika kiuno chake. Nakuja aliwaga na kuinuka. Vipi mama, unahitaji msaada wa kuosha vyombo? Mama yule alimtizama na kugundua kwamba alikuwa ni mteja wake aliyekuwa ameagiza chakula. Chakula ulichokula na hivi vyombo hata havihusiani kabisa. Mtu anaoshaga kwa shilingi 2000 tu, wewe umekula kwa shilingi 3000. Asimaanishi kwamba silipi chakula, hapana. Nilikuwa namaanisha kama unahitaji mtu wa kuosha vyombo, nikuoshee unilipe. Ah, sasa wewe usijali maza. Nasugua vizuri kabisa na hizi sufuria zako zitang'aa. Hutaamini. Osho liko wapi? Akauliza Nuru huko akiwa anaanza kupandisha shati lake vizuri. Alimkonyeza mdogo wake na kuweka kidole mdomoni asimwambie swali ni chochote kile. Kakako kaenda wapi, mbona kachukua muda mrefu hivyo na chakula chake kinapoa? Aliuliza swali na Nuhu alimshika kidole tu. Chooni, chooni muda wote huo? Aliuliza swali na kutoa kile kikombe chake kisha akawa amemwaga hela pale mezani. Hesabu ni shilingi ngapi, alafu utoe hela ya chakula hapa, itakayobaki tutaenda kuweka kule anapohifadhi pesa kakaako. Nuhu alivuta zile hela na kuanza kuzihesabu. Alikuwa ni mdogo wa umri wa miaka kama 4 tu na miezi kadhaa, lakini tayari alikuwa anafahamu mambo mengi sana, kwani mazingira yalimlazimu aweze kuyafahamu. Alihesabu na kutoa ishara ni kiasi gani kimepatikana. Oh, kwa hiyo haitoshi hata kulipia chakula. Kama tusingenunua yale maji hela ingetosha basi sawa tu. Hiyo tutaenda kuiweka kule kwenye akiba kakako ficha. Mnazungumza nini hapa na hamalizi kula? Akameuliza Nuru alikuwa amemaliza kazi yake na kurudi kula. Ulienda wapi muda wote huo? Tumbo lilikuwa linanisumbua sana leo. Yaani nikimaliza na kutoka kidogo tu, najisi haja narudi tena kwa uani. Alimdanganya Nuru na mdogo wake alibaki akicheka tu. Upande mwingine wa simulizi, picha zilizokuwa amepigwa Angel ziliingia katika simu ya Prince Oscar. Alizitazama picha zile na kuvuta picha ya sura ya Nuhu. Sitaki kuzaa na mwanamke mwingine isipokuwa Swaleni. Aliamua kumpigia simu baada ya kuyasema maneno hayo. Halo? Muyo mtoto, hakikisha kwamba inaonekanika kama ajali. Ndio. Raitmani alikata simu na kubaki kana anatazama picha ya Nuru. Huyu dogo sura yake kama inakuja lakini kama inakataa hivi. Huko nako Oscar alikuwa amefungua ile picha ambayo alikuwa amepigwa Nuru, Nuhu pamoja na Angel. Naye macho yake yalikuwa ametoa kwa Nuhu lakini hakuweza kumtambua, ila bado alikuwa na hisia ya kwamba huenda amemfananisha. Upande mwingine wa simulizi, Nuru alipokuwa amekaribia nyumbani alishangaa kuona mlango ukiwa uko wazi. Mlifunga mlango? Ndio, nilifunga tena mimi mwenyewe. Alijibu swali na Nuru akawa ameachia mkono wake kisha akawa ameenda ndani na kutizama usalama. Kuna nini? Aliuliza swali na mwanae mdogo alimshika mkono kisha akawa ameandika kitu kwenye mkono wake. Waizi? Aliuliza na kwa kushtuka sana na kuanza kukimbilia ndani na mwanae. Kiboksi walichokuwa wamehifadhia pesa chote kilibebwa kizima kizima. Hawakuachiwa hata godoro wala chaga kwenye kitanda. Chumba kilikuwa kama cha mtu aliyekuwa amehamia. Nuru alikuwa ameketi kwenye sofa lililokuwa limeacha pamoja na baadhi ya ndoo hivi na makarai. Nuru, kuna nini? Akauliza swali ni pasina hata kupata jibu jingine. Upande mwingine wa simulizi, tunashukuru, tafadhali ukipata mwingine pia ukahisi kwamba ni yeye usiache kutujulisha. Aliomba Samra akiwa anamkabidhi pesa mama yule aliyekuwa amepiga simu na kumtaarifu kwamba amemuona Swaleh. Sawa. Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, mtampata tu. Amin. Sawa basi sisi tunaenda. Samra alielekea alipokuwa amesimama Amari akiwa ameegemea gari huku mawazo yake akiwa yako mbali sana. Na kadri alivyokuwa anazidi kumkosa Swaleh na Nuru ndivyo akili yake ilivyokuwa inazidi kuvurugika siku hadi siku. Twende, nimezungumza naye kama atapata taarifa zingine zote basi tujulishe. Samra, hivi hawa watu wako hai kweli? Akauliza Amari. Amari aliita Samra akiwa anamsogelea Amari akimkumbatia. Yaani kila nikijaribu kuweza kuamini kwamba wako hai, hakuna dalili yote iliyobakia, usikute kwamba tunawatafuta marehemu. Basi waambieni japo hata wanipe tu miili ya wanangu tu jamani, mimi nikaziki. Amari, useme hivyo bwana, ni wakati sahihi tu wa kuweza kuwapata ndo bado hujafika, ila tutawapata tu, niamini. Ah, nimechoka jamani mwenzenu. Yaani najiona kabisa kama vile ni wakufa, kama sio leo basi itakuwa ni kesho. Wapo dunia gani ambayo nawatafuta na siwaoni? Mbona tumeweka mabango kila pahala lakini bado hawapatikani?
Ondoa shaka, mimi nitamleta Soren kwako, haijalishi kwamba kama itakuwa ni gharimu uhai wangu. Nitahakikisha kwamba Soren na watoto wake wote wanakuwa huko mbele yako siku moja. Amari, tungai kwenye msiba wa mamako, anazikwa saa 10, alikuwa ameshauri Caroline, na Amari akawa amejifuta machozi yake kisha akaamua kupanda kwenye gari na kukaa siti ya nyuma. Caroline naye alipanda kisha akamuuliza, unajisikiaje? Kama uko poa basi jilaze hapa kidogo ili upate usingizi. Hapana, niko sawa. Samra utanichukulia ice cream ukiziona huko. Alijibu Amari, sawa. Simu ya Samra iliita na alipokea. Nakupa taarifa hizi ila sitaki hata Amari afahamu. Nimemwona Soren pamoja na Nuru na mwanae mdogo wa kiume. Samahani kidogo, inabidi nipokee simu, ni ya muhimu sana. Samra alishuka ndani ya gari. Wapi umeona? Tafadhali hebu nijulishe. Nimekutana nao barabarani. Soren ni kipofu. Nini? Soren ni kipofu? Akauliza Samra na kuteremsha machozi mfululizo huku akiwa anakumbuka alimsihi Soren akubali kufanya operation kabla hajawa kipofu. Nitakutumia location kesho uje mahala alipo. Tafadhali asijue mtu yoyote yule tofauti na wewe Samra. Sawa sawa, asante sana jamani. Asante sana ndugu yangu, na kuhakikishia Mungu atakulipia malipo makubwa sana. Simu ilikatwa na alikuwa ni Angel ambaye alikuwa anamfahamu vizuri sana Soren kwamba ni mwanamke aliyekuwa anahitajika na Oscar. Baada ya kumwona alipitia online na kuona taarifa zake za kutafutwa. Akampigia Auntie Sue aliyekuwa amemshauri kwamba amtafute Samra na kumwambia asimshirikishe hata Amari, kwani Auntie Sue alitambua atakapomwambia Amari basi ni sawa na amemwambia Caroline ambaye ni sawa na Prince Oscar. Samra akarudi ndani ya gari akiwa analia tu kwa kiona tabasamu. Samra, uko sawa? Akauliza Amari akimshangaa. Niko sawa, alijibu akilia tu machozi ya furaha ilikuwa imechanganyikana na uchungu mwingi ndani yake, akiomba makucha asubuhi tu ili aweze kwenda kumwona Soren. Angel aliondoka nje ya nyumba anayoishi Soren na wanawe wote wawili. Nuhu upande wake alikuwa amelazwa kwenye kochi na kufunikwa na kanga ya mama yake. Alitandika maboksi chini kwa kuyajaza tu hivi, hapo akametandika na vijishuka chini vilivyokuwa vimeachwa na kumtaka Soren alale. Soren alala akiwa amemshika Nuru mkono wake. Nuru, aliita Soren kwa sauti ya utulivu sana. Naam dada Soren, nisamehe sana kwa yote yaliyotokea leo mwanangu. Lau kama nisingeliondoka na kwenda barabarani basi tusingeliibiwa. Usijali, ilishakadiriwa kuwa hivyo. Na namshukuru Mungu kwa kuwa aliwaondoa ninyi hapa nyumbani wakati wa hizo wakiwa wanakuja, sijui kama wangewakuta ingekuwaje. Lakini Nuru, la Soren, hela zinatafutwa afu mimi mtoto wa kiume ujue. Usijali, kama nilivyokuwa nimekuahidi operation kwa ajili yako na mdogo wangu Nuhu itafanyika, basi itafanyika tu kweli. Wewe utaona tena Nuhu ataongea nakwambia. Nilikuwa na wazo hapa Nuru. Kwa nini wewe na Nuhu msiondoke tu na kwenda kwa baba yenu? Mnajua nyie hamna makosa yote yale, haya ni makosa yangu na baba yenu. Ingelikuwa ni hivyo basi ningeshaondokaga siku nyingi sana. Usijali kuhusu haya yanayoendelea. Alafu mimi siwezi kukuacha wewe hapa katika hali kama hii mpaka uwe sawa kwanza, kisha tutampeleka Nuhu kwa baba na mimi nitarejea kuishi hapa na wewe. Nuru, shh. Nuru alishika kichwa cha Soren na kukilaza kifuani mwake. Sisi ni familia na siku zote ubora wa familia huonekana wakati wa matatizo. Nuhu naweza kumpeleka kwa baba, lakini sitakuacha wewe kamwe, tambua hilo. Alala sasa. Kesho saa 11 kuna kibarua. Baada hivi napaswa kudamka. Upande mwingine wa simulizi, palipambazuka asubuhi na Samra hakulala kabisa usiku kucha, muda wote alikuwa akitazama simu yake tu na saa yake ya mkononi. Kuna nini unanificha Samra? Aliuliza Amari ambaye yeye alikuwa amepata mashaka namna Samra alivyokuwa amereact kuanzia mchana wa siku iliyopita. Samra aliita Amari. Samra alishtuka na kushika moyo wake. Umempata Soren si ndio? Akauliza Amari, na Samra kabla hajajibu kama itazama wapi alipo Caroline. Swali ni Amari, aliita Caroline, na Samra alibadilisha kauli yake juu kwa juu. Hapana, sina hata taarifa naye. Samahani, naomba nikapumzike kidogo, naona kama vile nimewahi sana kuamka. Samra aliondoka na kuacha. Muda huo walikuwa wako katika nyumba ya Mr. J pahala palipokuwa panafanyika msiba wa mamake na Amari. Hujafunga macho yako kuanzia jana ulipokuwa umemzika mama yako. Kwa nini usijitahidi ukapumzika kidogo? Niko sawa Caroline, usijali kuhusu mimi. Amari alimjibu na kumwacha, kisha kama amemfuata baba yake. Mr. J, naweza kupata zile namba za haka wako? Mr. J akamtizama mwanae kisha kame Ingiza mkono wake kwenye suruali yake na kuchomoka na simu. Unataka za nini? Nataka nizungumze naye mwenyewe tu kuhusu Swaren. Alijibu uongo Amari, kwani alikuwa ameshapata wazo la kuhack namba ya Swaren ili atambue ukweli wapi alipo. No, leo naenda kukusanya pesa na kesho nitakupeleka kwa baba. Utakaa kule kwa muda hadi mimi na mama tutakapokuwa tumepata maisha mazuri. Tutakufuata, ila sharti moja, upasi kumwambia baba mara tunapoishi sisi, sawa? Na alitikisa kichwa chake kwa furaha sana. Good boy. Anjo basi ufunge mlango na usimwamshe mama tena, sawa? Nuhu alitikisa kichwa tu kukubali. Nuhu aliweka kiasi cha shilingi 2000 mezani. Mtaenda hotelini kunywa chai mpaka mchana nitakuwa nimerudi, ni kuandae uende kwa baba. Alimbusu mdogo wake kichwani akimtaka afunge mlango vizuri. Nuhu alifunga mlango na kurudi tena kwenye sofa, basi chini kwenye maboksi alipokuwa amelala mama yake. Upande mwingine nao Rightman na Prince Oscar alishija mkia zake akavuta sigara mfululizo ndani ya chumba chake cha hoteli na kuweka kiwambo cha silence kwenye silaha yake, na kikionekana kisu kimoja kikiwa kipo mezani. Umeona bana. Alijiandaa vyema kwa kukamilisha kazi ya kumuua Nuhu akizani kwamba ni mtoto wa Prince Oscar na Angel. Ilitimu saa 2 asubuhi na Angel sasa alikuwa amemtafuta Samra. Halo? Hakikisha kwamba unakuja mwenyewe Samra kwa usalama wa Swareni. Ndio nakuja mwenyewe, tafadhali niambie kwamba uko wapi. Nakutumia picha zao pamoja na mahali tulipo. Nakushukuru sana dadangu. Hakika una nafasi ya juu sana huko peponi na kuombea kheri wewe na kizazi chako chote. Na kama ningelikuwa na uwezo basi ningelihakikisha kwamba unaishi milele. Usijali Samra, nafanya kwa ajili ya kumsaidia Swareni kwani naye pia alishanisaidiaga. Alijibu Angel na kikumbuka siku aliyokuwa amepamiana naye kwenye gari akidondosha pochi yake yenye pesa zake zote na Swareni aliziokota, kisha wakaanza kumtafuta yeye na Nuru na mwishowe walimpata na kumrudisha pesa zake. Na rudisha tu wema wake. Alikata simu na kumtumia picha ya Swareni akiwa na Nuhu mgawani wakiwa wanapata chai asubuhi ile. Nuhu, tunafanya moja ya mwisho tu kwa ajili ya kuweza kupata nauli yako, kwa hiyo tule hapa alafu tuende tukaombe tena pesa ili tujazie nauli, sawa? Nuhu alimshika mkono na kumwandikia kitu. Hapana, mimi sina huzuni mbona. Wewe utaenda kwa baba yako na kaka yako atanirudia akishapata pesa ya kunitibu macho. Basi nakuahidi nitakuja kukuona wala hata usijali kuhusu mimi, sawa? Ndio, alijibu Nuhu kwa vitendo vile vile. Haya, kula basi umalize haraka sana tuingie kuomba hela hapo mapema ili tuwahi kurudi nyumbani kabla kakako hajatukuta huko njiani. Wakati akiwa anaagana na huyo Angel hakuwa mbali nao, alikuwa anaamini kwamba anafanya yale kuwasaidia bila kujua ya kwamba alikuwa anahatarisha maisha ya Nuhu. Upande mwingine wa simulizi, vipi, umeshakamilisha kazi? Aliuliza Prince Oscar. Hapana bosi, ila ndo ninajiandaa hapa kwenda kuifanya kwa sababu location inanionyesha kwamba mahali walipo. Fanya haraka basi uwahi kurudi, kazi ni nyingi sana huku, na hakikisha kwamba inaonekana kama ajali, sitaki ushahidi. Usijali, alijibu Rightman na ukata simu kisha akachomeka kisu chake kwenye ara yake na kuweka kibindoni pamoja na silaha yake. Alimalizia kupiga pafu ya mwisho ya sigara yake na kuvaa koti lake huku akiwa anatoka nje ya chumba kile cha hoteli kwa ajili ya kwenda kuikamilisha kazi yake. Nani unamwambia hivyo? Akauliza Caroline aliyekuwa amekwisha kutimba asubuhi na mapema kabisa nyumbani kwa Oscar. Kampata yule mtoto wangu na Angel. Nimwambia kwamba kaulie mbali kabisa huko. Sitaki shida pindi nitakapokuwa niko nimempata Swaren. Alijibu na kutoa simu yake kisha akamrudishia Caroline. Caroline alitazama ile simu na ilikuwa ni picha ya Nuru, Nuhu pamoja na Angel. Alivuta sura ya Nuru kwa ukaribu hadi kukamfanya kainuka kwenye kochi. Vipi, kuna nini? Mbona huyu ni Nuru wa Amari? Nuru wa Amari? Nuru wa Amari unamaanisha kwamba yule mtoto aliyekuwa ametoroka na Swaren? Prince Oscar alivuta simu yake na kumtizama Nuru. Ha, ndiyo ni yeye kabisa, na ndio sababu nilikuwa nimehisi sura yake sio ngeni. Hii inamaanisha kwamba tumempata Swaren, si ndio? Akauliza Prince Oscar kwa furaha, ila haikuwa hivyo kwa Caroline kutokana na kwamba naye pia alikuwa na mipango kichwani. Mpigie simu ampate Swaren kwanza kabla ya kumuoa huyo mtoto, kwa sababu kama utampoteza Angel basi hautaweza kumuona tena Swaren. Prince Oscar aliona kama anachokuwa anakizungumza Caroline ni sahihi na akampigia simu Rightman wake. Anasemaje tena huyu naye? Maana anakupa kazi sekunde hizo tena anataka iwe imeisha jamani. Alalamika kabla ya kupokea simu. Halo, halo.
Alitoa simu mfukoni na aligundua ilikuwa inamalizikia kuzimika. Oh, chaji tena. Ngoja basi nifanye haraka haraka ili nirudi sasa. Aliongeza mwendo wa kwenye gari na alikuwa anakumbuka location ya mwisho ya Angel ilikuwa inasomeka mtaa gani. Angel naye simu yake iliita na alipokea. Hello Auntie Sue. Angel, msaidie mtoto na Swareni. Oscar na Caroline wameshapata taarifa mahali walipo, wanakuja hapo, tafadhali embu okoa maisha yao. Sawa auntie, alijibu Angel na kuvuka barabara akiwa anawafuata, kwani alikuwa amesimama kwa mbali akiwa anawatizama kutoka upande mwingine tu wa barabara. Soren, tunapaswa kukimbia. Oscar ameshafahamu mahala ulipo na anakuja hapa akiwa na Caroline. Oscar akauliza swali na kuanza kumtafuta mwanae Nuhu. Twendeni. Angel akamshika Soren mkono. Mchukue mwanangu, ondoka naye. Hapana, nitakuwa ni mzigo kwenu na nitawachelewesha. Mtoe mwanangu mbali kabisa na hapa, naomba unisaidie afike kwa baba yake. Mimi nitahangaika tu kivyangu, tafadhali okoa maisha ya mwanangu. Soren aliomba maisha ya mwanae yaokolewe bila kujua ya kwamba kufanya hivyo ndio kulikuwa kunahatarisha maisha yake zaidi. Angel ametoa simu na kumpatia Soren. Samra atakupigia simu, utamuelekeza mara ulipo, sawa? Sawa, tafadhali muokoe mtoto wangu na umpeleke kwa baba yake na au umpeleke kwa baba yangu Mr. J, ni mmiliki wa kampuni ya na kufahamu Soren. Mwanao nitampeleka kwa Amari. Kuwa na amani kabisa, kuwa na imani na mimi. Sawa, nashukuru. Alijibu Soren na kupita njia nyingine na Angel akaelekea njia tofauti pia. Waue wote. Message iliingia kwa kijana mmoja aliyekuwa akimfuatilia nyuma, right man wa Prince Oscar. Okay, kwa hiyo Soren na wanawe wote wanapaswa kuuawa. Alipuliza puto kubwa tu kutoka mdomoni mwake kwa kutumia publisher aliyokuwa anatafuna na kuirudisha ndani. Soren hakuwa anaelewa wapi anapoelekea, ila yeye alikuwa anatembea tu na kutaka kwenda mbali kabisa, mbali na mwanae ili mwanawe awe salama tu. Simu iliita na alipokea. Halo, halo Samra. Samra, ni mimi Soren hapa. Tafadhali harakisha, maisha ya mwanangu Nu yapo hatarini, tafadhali muokoe mtoto wangu. Soren alikata simu bila hata kutambua alikuwa amezungumza na nani. Wakati akizungumza hakujibiwa hata moja, na alikuwa ni Amar aliyekuwa amepata namba kutoka kwa Mr. Haka. Soren? Aliita Amari kwa mshangao na kurudia tena Soren. Da Soren, nini shida? Akauliza Nuru aliyekuwa amemuona Soren akitembea haraka haraka kwa hofu huku akipamiana na watu na kudondoka dondoka chini. Nuru, kamuokoe mdogo wako, fanya haraka sana, kamtafute Nu, mkimbilie kwa baba yenu. Unaongea nini? Mbona sikuelewi ujue? Na huku unafanya nini tena jamani? Nu yuko wapi? Nimempatia binti mmoja hivi, maisha ya Nu yako hatari. Mimi sioni, nimeshindwa kumsaidia mwanangu. Ningewezaje kukimbia naye hali ya kwamba sijui kama ndo nawakimbia maadui zangu au nawakimbilia. Sawa sawa, ameelekea wapi? Huko nilikotoka. Sawa, jifiche hapa na usitoke. Nuru alimshika Soren mkono wake na kwenda kumweka kwenye uchochoro mmoja hivi, kisha akawa ameweka pipa la takataka mbele yake. Usiende pahala, baki hapa hapa mpaka nitakaporudi, sawa? Tafadhali okoa maisha ya ndugu yako. Usijali da Soren, nilishakuwekea ahadi kwamba hakuna chochote kibaki tampata Nuhu kama niko hai. Nuru aliondoka na kuanza mchaka mchaka wa kurudi alikotoka Soren. Simu iliita na mara hii alikuwa ni Samra. Halo, uko wapi sasa? Nimekaribia kufika. Samra, Soren, Soren, aliita kwa nguvu Samra na kuanza kulia. Uko wapi jamani? Watoto wangu mimi jamani, Samra. Wasaidie watoto wangu jamani. Wewe uko wapi? Muulize mtu uko wapi hapo embu. Soren aliinuka kutoka alipokuwa amejificha na kuanza kuuliza, jamani hapa ni wapi, nisaidieni. Mwanamke mmoja alimfuata na kumshika mkono. Nisaidieni kuzungumza na huyu mtu hapa, umwelekeze ni wapi hapa anifuate. Halo? Halo, yuko wapi jamani? Tuko barabara mbili hapa. Sawa, nakuja na kuomba mamangu usimwache huyo binti, mwenyewe ni kipofu jamani, haoni chochote kile, nisaidie tu sawa. Samra alisimamisha gari na kupanda pikipiki. Nipeleke barabara mbili, kimbiza kadri uwezavyo. Sawa bosi. Alijibiwa na bodaboda wa pikipiki alianza kuikimbiza barabara. Hukunako juu ya jengo la ofisi ya Mr. Jack ilionekanika helikopta ikiwa inaondoka eneo lile, na ndani alikuwepo Ramso, Mr. J pamoja na Amari wakipewa location na Mr. Haka mahali simu ilikuwa imepokelewa na Soren. Wakati Angel akiwa anakimbia kama kichaa, aliweza kuonekanika na right man wa Prince Oscar. Haya, nimewapata sasa. Alipaki gari lake na muda huo Angel alikuwa amemshusha chini Nuhu huku akiwa na hema kwa kuvuta hewa kwa nguvu za kukaribia stendi ya mabasi ili kurudi zake jijini. Nuhu aliita Nuru baada ya kumwona mdogo wake. Rightman alishuka akiwa anawakaribia muuaji wa Caroline, naye alikuwa amebahatika kuwaona wote watatu, yani Angel, Nuhu pamoja na Nuru ambaye alikuwa akivuka barabara. Nimalizane nao kwanza ndo ni mtafute Soren. Naye alibeba kisu chake na kutoka ndani ya gari lake huku akiwa anafunika uso wake kwa barakoa na kofia, kisha mikono yake ikawa iko mfukoni. Nuru akiwa anamkaribia ndugu yake alimuona Lightman akichomoa kisu. Mwizi! Alipiga kelele za mwizi akimnyoshia mkono Lightman. Angela aligeuka nyuma kwa ajili ya kutizama nani mwizi, na alipokuwa amemuona tu ni Lightman wa Oscar alishtuka sana na alipiga kelele za mwizi huku akiwa anamnyoshia kidole yeye ili kusababisha attention kwa wananchi na yeye kuweza kutoroka. Watu walimgeukia Lightman aliyekuwa ameanza kukimbia tu, ila alidakwa mapema kabisa na kuanza kuletewa shida. Nu, uko salama? Akauliza Nuru, na Nuru akawa ametikisa kichwa chake kwa huku akiwa anamshika mkono na kuandika kitu. Usijali mama, nimemficha mara, yuko sawa. Tunaenda kumpitia pale kisha wote tunaenda kwa ba. Nuru alishindwa kuzungumza zaidi na kujishika nyuma ya mgongo wake alipokuwa ametizama aliona damu, kwani kuna mtu alikuwa amempamia. Mwizi ni huyu hapa, hamuoni kaiba simu? Watu waligeuka na kumtizama Nuru ambaye alikuwa ameshikishwa simu mkononi kitambo sana. Shenzi hawa wanatuchezea, kumbe wako pamoja. Sawa, watu walimgeukia Nuru aliyekuwa amemlaza mdogo wake chini, huku wananchi wenye hasira kali wakianza kumshambulia kwa kumpiga mateke na kumfanya Nuru azidi kutoka damu. Wakati wakiyafanya hayo, juu helikopta ilikuwa imeshafika na tukio lile Amari alikuwa analiona akiwa yuko juu hapo, japo hakufahamu ni nani alikuwa anashambuliwa namna ile. Samra alifika akiwa na Swareni. Mmeua, alisema mwananchi mmoja baada ya kuona damu zikiwa zimetapakaa kila pahala kwenye mwili wa Nuru. Watu walitimua mbio pale na kumwacha Nuru pale akiwa ameufunika mwili wa ndugu yake Nuru. Nuru, aliita Samra akiwa amemuona na Amari. Baada ya kumuona Samra akikimbilia pale chini alipolikuwa pameonekana pametapakaa damu, alihitaji kuruka ndani ya helikopta ila Ramso alimzuia. Tafadhali tushushie chini kidogo. Sawa. Nuru, aliita Swareni akiwa anajiongea kule alipokuwa amesikia kelele za Samra mfululizo. Naye alifika. Alipapasa chini na kugundua anagusa damu na sio maji. Mungu wangu, Mungu wangu. Nuru, usitufanyie hivi jamani wenzako. Alikohoa Nuru na alikuwa amekohoa damu tu. Mama, aliita japo kwa taabu sana. Nuru alijitoa na kumtizama ndugu yake ambaye alikuwa amechafuka damu zake, lakini alikuwa salama salimini. Alitabasamu na kusema, nimetimiza ahadi yangu mama. Nuru yuko salama. Baada ya kuzungumza maneno hayo tu, Nuru aliaga dunia. Nuru, aliita Samra kwa sauti kubwa sana, na hiyo ilimpatia ishara Swareni ya kwamba Nuru hayupo tena duniani. Nuru, aliita Swareni huku akiwa anapeleka mkono wake na kumshika, na alishtukia akiwa anasukumwa upande mwingine na kudondoka chini. Nuru, aliita Amari akiwa anapiga magoti na kujaribu kumwamsha mwanae. Nuru, aliita tena Amari akiwa anamtikisa. Embu fungua macho yako nitazame, ni mimi baba yako nimefika. Nuru, aliita tena Amari na hakupata jibu lolote lile. Alimuinua mwanae kwa kumketisha huku akiwa anapiga kelele za uchungu, na Swareni akiwa yuko mbele ya macho yake akimtizama kama alivyokuwa anahisi kwamba Swareni alikuwa anamtizama. Aliinuka na kwenda kumwahi Swareni shingoni huku akiwa anamkaba kwa lengo la kumuua. Amari, aliita Lamso na kwenda kumtoa Amari aliyekuwa anazidi kumng'ang'ania tu shingo ya Swareni. Hivyo ilibidi Mr. J na Samra waingilie kati ili kuokoa maisha ya Swareni. Walifanikiwa kumtoa Amari pale alipokuwa amedondoka chini na kuukalia damu ya mwanae Nuru, huku akiwa anazishika na kuzitazama kwenye mikono yake. Wakati akilia kwa uchungu, aliyefanya kazi ya mauaji alikuwa akiufungia mwili wa Angel ndani ya buti yake ya gari, kwani naye alikwisha kumuua saa nyingi tu na kuingia ndani ya gari lake kwa ajili ya kwenda kuutupa mwili ule. Message iliingia kwa Caroline, mastermind wa mchezo ule, ya kwamba Nuru na Angel wameshamaliza kazi yao, sasa anasubiria malipo yake kwa ajili ya kuweza kukamilisha kazi hiyo iliyokuwa imebakia. Caroline alitabasamu na wakati huo alikuwa ameshakaribia mji ambao alikuwa akiishi Swareni. Unafurahia nini? Hakuna jambo ambalo leo limenifurahisha, alijibu Caroline na kurudisha simu yake kwenye pochi. Baada ya nusu saa alikuwa amefika na Swareni alikuwa yuko mikononi mwa Samra, huku Nuru akiwa yuko mikononi mwa Amari na Ramso alikuwa yuko pembeni ya Amari, ila Mr. J yeye alikuwa karibu na mapolisi ambao walikuwa kwa eneo la tukio na wakiwa wanachukua baadhi ya ushahidi. Amari alitazama namna mwili wa mwanae ulivyokuwa unapigwa picha. Alijikuta akiwa anashindwa kujizuia na kuzidi kulia tu huku akiwa anatazama juu mbinguni. Mama, tafadhali mtizame vizuri Nuru wangu. Alijikuta tu akiwa anayasema hayo, na hapo aliingia bwana shetani Caroline. Amari aliita kwa unyenyekevu na kwenda kumkumbatia Amari. Nimepata taarifa hizi, nimekimbia kweli kweli kuja hapo. Pole sana Amari. Yaani tulikuwa tukimtafuta mwanao kwa muda mrefu, ila leo tumempata akiwa ameuawa. Kiukweli inaumiza sana. Yuko wapi Swareni? Aliuliza Caroline, na jicho alilokatwa na Amari lilikuwa ni jibu tosha. Samahani. Mama wa mtoto yuko wapi? Aliuliza askari, na Amari hakujibu chochote kile. Swareni.
Aliita Samra na kumfanya Swareni ashtuke kutoka kwenye mawazo aliyokuwa nayo. Twende. Alimshika mkono akiwa wanaongozana naye. Aje mwenyewe tafadhali. Ni kipofu huyo, haoni. Alijibu Samra, na kila mmoja ni kama alikuwa ameshtuka hivi. Haoni? Aliuliza Mr. J akiwa anamfuata binti yake. Haonije? Swali ni mamangu eti huoni? Vipi kuhusu Nuru baba, ni kweli amefariki? Aliuliza swali ni swali jingine kabisa tofauti na lilokuwa ameulizwa. Mr. J alimkumbatia binti yake kwa anamueleza, umepitia magumu kiasi gani jamani binti yangu hadi kufikia hali? Mkuu, haoni sasa tutamuuliza nini sasa? Akameuliza askari mmoja. Haina shida, tunaweza kuzungumza na huyu mwanae mwingine. No, ni bubu, hawezi kuzungumza, alijibu Swareni. Unasemaje wewe? Akauliza Amari na kuinama akiwa anamtazama mwanae mmoja huyo aliyekuwa amebakia. Unaitwa nani? Alimuuliza, na Nuhu alimuonyesha kwa ishara tu kwa kukutanisha mikono yake sehemu moja kisha akawa ameisambaza akimaanisha ni Nuru pia na yeye. Mungu wangu, hivi Swareni ulinifanyia nini hao watoto wangu jamani? Mmoja umemgeuza kuwa mwizi, kapigwa hadi kufa. Huyo aliyebakia pia naye pia umemfanya kuwa bubu, si ndio? Akauliza Amara akiwa anamtazama Swareni. Na ukaamua kuwa kipofu sasa. Hivi nayo macho yako umefanya nini? Mimi mwenzenu mbona sielewi hii familia yangu ilikuwa inaishije? Embu anaelewa basi nieleweshe jamani basi. Aliomba Amari kueleweshwa, maana ni kama vile alikuwa anashindwa kuelewa yapi alikuwa anaendelea. Baada ya muda kidogo Swareni alikuwa yuko ndani ya kituo cha polisi akihojiwa. Mwanao alianza lini tabia za wizi? Hapana, Nuru hakuwahi kuwa mwizi hata mara moja. Kuna kitu hakipo sawa kabisa. Nuru hajawahi kuwa mwizi na uhakika na hilo, na haijalishi kama mimi ni kipofu, lakini nimemlea Nuru vizuri sana. Maneno yako unayosema hayaendani kabisa na kile kinachoonekana. Ameshambuliwa na wananchi hadi kufariki kwa sababu tu ya wizi. Kuna mtu ambaye aliniambia kwamba maisha yangu na wanangu yapo hatarini. Kuna mtu ambaye alikuwa amehitaji kutuua. Huenda Nuru alikuwa ametengenezewa tu mazingira ya kuuawa. Mwambieni Samra ape namba za huyo mtu. Ni kweli alinipigia na kusema kwamba nisimwambie Amari chochote kile, niende mimi kama mimi tu kumfuata Swareni. Nilipokuwa nimekaribia kufika, nilimpigia simu na alipokea Swareni akisema kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuua watoto wake. Unaweza kutuambia mtu mwenyewe ni nani? Simfahamu mimi, alijibu Samra. Namba zake za simu ninazo, zipo kwenye simu yangu. Muda huo kaburi la Angel lilikuwa linafukiwa vizuri na muuaji yule, na simu ya Angel ilikuwa imeshaokotwa muda mwingi tu, na line ilikuwa imeonekanika kuwa kando kando mwa barabara kwenye eneo la tukio la kuuawa kwa Nuru. Haipatikani. Hamuoni kama huenda alikuwa ameongezea mtego? Asizani, kwa sababu ni kweli nilikuwa nimempata Swareni kupitia simu yake. Inapaswa tumtafute, huenda naye pia akawa ameuawa kwa sababu ana ushahidi wa nani aliyekuwa anataka kumuua Swareni na wanaye. Imekuwaje inspector? Akauliza Mr. J. Kila kitu kipo wazi kwamba Nuru aliuawa kwa sababu za wizi, ila mama yake amekataa kabisa katakata na kusema kwamba Nuru ametengenezewa tu mazingira ya kuuawa, alijibu inspector. Caroline alitoa macho kweli kweli na Amari alisogea mbele kidogo baada ya kusikia taarifa hizo. Kwa nini unasema hivyo? Kuna mtu ambaye alikuwa amempigia simu ya rafiki yake na kumwambia kwamba anafahamu alipo Swareni, lakini asimwambie yote ule, hata wewe pia. Na mwishowe simu yake ilikuwa iko mikononi mwa Swareni aliyesema Samra hawai, kwani wanawe watakuwa wanatakiwa kuuawa. Huyo mtu yuko wapi? Akauliza Amari. Namba haipatikani, ila tunaenda kuichunguza kisha tutawapa majibu zaidi. Ila mimi nahisi huenda Swareni atakuwa amepata mshtuko kidogo kwa kuwa Nuru amefariki. Unaonyesha ndio tunaonyesha kwamba Nuru alikuwa ni mwizi, siwezi kukataa kwa sababu huenda mazingira yalikuwa yamemforce afanye hivyo ili aweze kupata hela. Maneno hayo yalitoka mdomoni mwa Caroline na watu walitulia tu. Nadhani tusubiri uchunguzi zaidi ili kuweza kujithibitishia hilo. Inspector, tunasubiri majibu mengi kutoka kwako. Alizungumza Mr. J na kumpatia mkono inspector. Msijali. Naweza kuchukua mwili wa kijana wangu? Akauliza Amari akiwa anajikaza asili. Hapana, tutawajulisha pindi utakapokuwa tayari, alijibu inspector na kuondoka. Muda huo alikuwa ametoka Samra akiwa amemshika Swareni bega, kwani alikuwa anahitaji kuongozwa kila sehemu. Swareni, aliita Mr. J. Baba ambia wachunguze kwa makini, Nuru hakuwahi kuiba hata kijiko cha mtu, hawezi kuiba simu kama alivyokuwa anasema. Nuru yuko wapi? Ngoja nimuulize Nuru kipi kilitokea. Nuru, Swareni, yani mimi sijali ni macho huna au mkono hauna, ila nakuomba tu kiustaarabu kabisa, usiwahi kutaja jina la mtoto wangu mdomoni mwako tena. Na cha kumalizia, nisikuone kwenye mazishi ya Nuru, maana nitakufanya kitu kibaya. Amari alimbeba mwanae Nuru na kuondoka naye, Caroline akamemfuata nyuma. Mzee, mimi naenda naye huyu. Ramso aliaga na kumfuata nyuma Amari.
Sawa, kuwa naye makini, alijibu Mr. J. Soren alibaki akilia tu na Samra alikuwa amemlaza kifuani mwake wakati hayo yote akiwa anaendelea. Oscar alikuwa kama kipenzi kitazamaji tu, naye alikuwa ameamua kujivuta sasa pembeni ili aweze kwenda kuzungumza na right man wake. Hello? Umefanya nini wewe? Mbona umeenda tofauti na nilivyokuwa tumekubaliana? Boss, mimi sijamuua yote ule. Nilipokuwa nimemkaribia Nuru, aliniita mwizi na watu wakaanza kunishikashika pale pale. Ghafla tu nikawa nimesikia sauti nyingine ikisema kama mwizi ni huyu huku. Watu wakaniacha na kumfuata Nuru. Mimi niliondoka zangu, kwa hiyo hata sielewi chochote kile. Unamaanisha wewe kwamba hujahusika? Hapana, sijahusika kwa namna yote ile. Kauli za Soren sasa hivi zilikuwa zimeanza kumuingia taratibu kichwani mwake Prince Oscar. Nani huyo mwingine ambaye alikuwa ametaka kumuua Soren na watoto wake? Baada ya miezi mitatu, Soren bado hujapona vizuri, unapaswa kutulia ndani. Unakumbuka baba alikuwa amesema nini? Samra, mimi siwezi kukaa ndani na kurelax kabisa wakati haki ya Nuru haijapatikana. Kila kitu kipo wazi Soren. Na jalada la kesi tayari limeshafungwa, hata waliokuwa hapo karibu naye wamekiri kwamba Nuru alikuwa ni mdokozi. Alijibu Samra, ni uongo. Nuru hajawahi kuwa hivyo, sijamzaa mimi lakini nimemlea kwa miaka 5 Samra. Soren alibeba pochi yake na kuanza safari. Mungu wangu. Samra naye ilibidi atoke tu nje kumfuata. Wote walipanda ndani ya gari na Soren alikuwa dereva, kwani alishafanywa operesheni na kutengamaa kwa macho yake ndani ya miezi 3. Amari alitoka ofisini kwake na kuwatizama tu kisha akamepiga simu. Wafuate hao. Sawa, alijibu Ramso na kuwasha pikipiki yake kisha kamefuata nyuma nyuma. Amari aliita Caroline akiinua mifuko miwili aliyokuwa amekuja nayo juu juu na tabasamu pana likiwa limejengeka usoni mwake. Amari alimkaribisha hadi ndani ya ofisi yake na Caroline alianza kutoa mazagazaga ya chakula kwenye mfuko. Nafahamu wago unapenda sana sambusa, hivyo nilikuwa na pita njiani hapo nikawa nimeziona nikasema heri nikununulie nipitie hapa mara moja. Wow, asante, alijibu Amari na kujichekesha tu na kuelekea alipokuwa amekaa Caroline kwa ajili ya kupata hizo sambusa. Nuhu yuko wapi? Sikuni naye leo. Kachukua babu yake, sijui hata wameenda kuzurulia wapi huko. Amari alichukua sambusa moja na kuanza kula. Amari aliita Caroline na kutulia. Najua upendi kusikiliza jambo hili lakini naona ni vyema kama ukijitahidi kutafuta mwanamke mzuri wa kumlea Nuhu. Nashukuru kwa kujali kwako lakini naweza kumwekea umakini Nuhu mwenyewe. Natambua kwamba unaweza kufanya hivyo lakini sio rahisi kwa Nuhu ambaye alikuwa akilelewa na mama yake na sasa hivi analelewa na baba tu. Hebu fikiria hilo, kwani kosa gani kubwa ambalo alilofanya Soren hadi ushindwe? Karo aliita Amari na kurudisha sambusa mezani. Nina kazi nyingi sana za kufanya, unaweza ukaniacha kidogo? Amari, hapana. Kama unahisi mwanamke mwingine hawezi kumwekea umakini mwanao, mama yake naye si yupo? Nuhu hana mama. Yaani kama ilivyokuwa kwa kaka yake ndivyo itakavyokuwa kwake milele daima. Lakini tafadhali, nina kazi za kufanya, unaweza ukaniacha? Amari alienda kufungua mlango na Caroline aliinuka tu kisha kama amechukua pochi yake na kuelekea mlangoni. Alipofika mlangoni alizungumza tena. Haijalishi unamchukia kwa kiasi gani Soren, bado ni mama yake na Nuhu. Tafadhali nenda. Alijibu hilo Amari na Caroline kama ameondoka sasa. Amari aliufunga mlango kwa hasira sana. Na nikakwambia namchukia Soren. Bado nina hasira naye kwa kuwa nampenda na hajawahi kuniomba msamaha kwa kosa la kunitoroka mimi na kuniacha mwenyewe. Caroline alishia kutabasamu nje kwani alikuwa amezungumza kuhusu Soren kwa makusudi tu ili aone reaction ya Amari, naye alijiaminisha Soren hawezi kurudi kwa Amari hata iweje. Oh, itakula kwako. Upande mwingine wa simulizi. Baba, shikamoo. Soren alimsalimia fundi ambaye alikuwa ametoa ushahidi juu ya Nuru. Marhaba, karibuni. Sisi ni si wakaaji hapa, mimi ni mama yake na Nuru. Alijitambulisha Soren na mzee yule alishtuka kidogo. Ndio, karibuni mketi kidogo. Kule polisi kuna ukili wako ya kwamba Nuru ni mwizi. Ni shingapi umelipwa kuweza kumchafua mtoto wangu? Soren aliita Samra akiwa anamtuliza mzuka. Binti, ni vyema uwe na adabu. Kwa nini usizungumzie Nuru kwamba ikiwa ni kweli alikuwa akiteseka na kufanya kazi ambazo hata hakustahili? Hivi unafahamu kwa ajili yako Nuru alishaangukiwa na ngema chooni, kama sio msaada wetu alikuwa anafariki yule? Unafahamu kwamba Nuru alishawahi kutaka kwenda kujiuza ili apate hela haraka? Kibao ndicho kilichotua shavuni mwa mzee yule ambaye alikuwa hana adabu. Mbwa mshenzi mkubwa wa mzee. Shetani kabisa wewe, unasubutuje kuweza kumchafua mtoto wangu kiasi hicho? Nitakuua, nitakuua nakwambia. Alifoka Soren na kuzidi kumvuruga kwa vibao na mateke yasiyokuwa na idadi. Watu walikuja na kumzuia Soren. Yaani nitakuua mbwa wewe.
Huna siku nyingi mshenzi wa tabia wewe, na nisikie neno lolote ile baya linatoka mdomoni mwako tena kuhusu Nuru, nitakufunga huo mdomo wako milele. Niache. Swareni alijitoa mikononi mwa watu na kufuta machozi kisha kame okota pochi yake na kusepa zake. Samani ni kwamba tokea amepoteza mwanae akili yake haijakaa sawa kabisa, naomba tu mtu ya radhi. Aliomba msamaha Samra na kuelekea alikokuwa ameelekea Swareni. Swareni alifika ndani ya gari na ni kilio tu cha hali ya juu ndicho ambacho kilichokuwa kinasikia kutoka kwake. Samra aliingia na kumpoza Swareni. Samra, niamini mimi, Nuru hakuwa mwizi, kwani watu hawataki kunipa haki ya mtoto wangu? Usijali Swareni, kila kitu kitakaa sawa pindi muda utakapofika. Ni kwa sasa hivi tumwachie tu Mungu. Hapana, Mungu mwenyewe amesema kwamba pambana nami nitakupambania. Siwezi kuliacha hili hata kama litagharimu maisha yangu. Nahitaji haki ya Nuru ipatikane kwa namna yoyote ile, hata kama ni kwa kumuua mtu, mimi sijali kabisa. Klipu fupi ya ugomvi uliokuwa ameuzusha Swaleni ilikuwa imemfikia Amari. Kwani Swaleni anataka nini zaidi jamani? Alijiuliza, na mlango ukawa umefunguliwa na Nuhu alikuwa anakuja na babu yake. Vipi, mbona kama vile unataka kulia? Akauliza Mr. J. Hamna, alijibu Amari huko akiwa anapitisha mikono yake machoni. Nuhu alimfuata babake na kumbusu shavuni. Nimekuletea chocolate. Asante, alijibu Amari kisha kama play video na kumpatia Mr. J atizame. Message Swaleni haamini nini mpaka sasa hivi sijamuelewa kabisa huyu binti. Nuhu alitazama ile video na kuropoka. Aliyemchoma kwa kisu ni huyu hapa. Amari na Mr. J wote walihamia kwenye simu kuitizama. Yuko wapi Nuhu? Akavaa nguo zile zile na kujifunika uso. Alimchoma kaka kisu kisha akasema kwamba ni mwizi na kumtupia simu. Amari alichukua simu yake na kutizama. Hapo alikuwa amemuona mtu ambaye alikuwa amejifunika vyema, hata uso wake haukuwa unaonekanika. Ulimwambia nani haya? Sijamwambia yote ule. Mimi naogopa atakuja kunichoma na mimi. No, Amari hapana. Mr. J. Usimwambie yote ili hata mama yako sawa? Aliuliza Mr. J. Baba. Amari, aliita Mr. J kwa kuvuta jina la mwanae. Hakuna kumwambia yote yule. Huyu muuaji yupo karibu na sisi kwa usalama wa Nuhu na Swaleni. Hakuna kumwambia yote yule chochote kile kuhusiana na hili, sawa? Shit. Mzee yule akiwa ameketi na kujutia ushahidi wake aliyokuwa ameutoa. Alikuja mtu nyuma yake. Mzee, sijasema chochote kile, nilizungumza yale yale mliokuwa mmenipangia kuyazungumza. Sijapunguza wala kuongeza hata nukta moja. Najua, lakini unapaswa kukamilisha kazi yako kwa kuwa mjukuu wako yuko hospitali na gharama zote za matibabu ziko juu ya bosi wangu. Nipo tayari kukamilisha chochote kile mradi kwamba mjukuu wangu mimi awe salama tu. Alikula kisu cha mgongo kama ilivyokuwa kwa Nuru. Kazi iliyobakia ni kukamilisha kauli ya Saura ni kwamba atakuua. Alichomoa kisu chake na kumwacha pale pale yule mzee, kwani kwa utaalamu wake mzee yule asingeweza kupona hata kama wangemwaisha hospitali. Boss lady, kazi imeisha huku, mpunga wangu. Kikweli Mr. X unafanya kazi ambazo nazipenda, yani kazi zako ni za haraka sana za uhakika. Na kutumia sasa hivi pesa zako, ila hakikisha kwamba kesi inakwenda kwa Swaleni. Alizungumza Caroline. I say, Swaleni kazi anayo. Basi bwana. Swaleni alirudishwa ofisini na Samra. Nakwambia kale kazee kuna hela ambazo kamepokea. Anazungumza uongo, hebu mtizame hata macho yake tu ni uongo, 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 uongo. Sawa, hebu tulia basi hapa nikuletee maji kwanza unywe. Samra alitoka na kuelekea sehemu anayoweza kupata maji, na muda huo Swaleni alikuwa ameutumia kutoroka tena kwa mara nyingine. Wapi unaenda Swaleni? Akaulizwa na Amari ambaye alikuwa yupo katika harakati za kufungua gari lake. Swaleni akatulia tuli. Amari aliongeza hatua zake na kwenda kumnyang'anya funguo za gari, kisha akaenda kuketi sehemu ambayo ina vibenchi na kumtizama Swaleni ambaye bado alibaki akiwa amesimama vile vile. Swaleni alitoka Samra akiwa anamuita na baba lake la maji. Unataka kwenda wapi tena jamani, lakini si tumekubaliana kwamba hautaenda popote pale? Samra alienda na kumshika mkono na Amari akawa ameinuka kisha akaondoka zake. Upande mwingine wa simulizi, Baba Amari. Naam. Aliguna Tunu. Nini? Aliuliza tena Amari akiwa anamtizama mwanae, kwani walikuwa wako sebuleni wakitazama katuni. Eti mbona mama haishi na sisi? Unataka aishi na sisi? Ndio, kaka Nuru alisema kwamba siku moja nitaishi na baba na mama yangu, na alikuwa ameniahidi kabisa, lakini amekufa hata hajafanya bado niishi na nyie wote. Usijali, nitalitimiza hilo, ila nahitaji muda kidogo, sawa?
Sawa, alijibu Nuhu na kujilaza kwa baba yake. Jamani, na mimi nataka nitizame katuni, alisema Caroline akizama ndani. Yaani huyu mwanamke haoni kwamba Swaleni amekuja anapaswa kuwa mbali na mimi jamani, ili tupate muda wetu wa faragha. Alijiuliza hayo Amari na kujichekesha tu. Karibu Auntie Caroline. Nimewaletea tambi alo, aisee, najua kwamba mnazipenda. Ngoja basi niingie jikoni sasa hivi niwapikie. Mambo Nuhu. Poa, alijibu Nuhu na kupokea busu kutoka kwa Caroline. Amari naye alipokea busu la shavuni vile vile. Mambo Amari? Akauliza kwa utulivu sana Caroline. Poa, karibu. Naona mko wenyewe leo, Mr. J hajaja? Akauliza Caroline. Sasa hivi aishakuwa na nyumba mbili, nadhani atakuwa kwa binti yake huko. Swali akauliza Caroline makusudi kabisa, na Amari hakumjibu kitu, akanyamaza tu. Kwa Amari kulizidi kumpa matumaini Caroline ya kwamba Amari hamuhitaji tena Swaleni katika maisha yake. Caroline kama ameenda kupika na Nura kama amebaki na mtizama tu. Vipi? Si kapendi aka kanajipendekeza tu. Alizungumza Nuhu na kufuta pahala pake alikokuwa amebusiwa na Caroline. Una tabia kama za mama yako tu wewe, alijibu Amari na kumfuta mwanae shavuni vizuri. Upande mwingine wa simulizi, baba na kuapia Nuru wamemuua. Nuru hakuwa mwizi hata kama sikuwa na macho, lakini moyo bado nilikuwa ninao, na moyo wangu unanithibitisha kabisa Nuru hakuwahi kabisa kuwa mwizi. Ni kweli, ila sasa kwa nini usiwaachie tu polisi wafanye kazi yao? Kazi yao ipi na wameshafunga faili la kesi? Akauliza Soren. Hapana, halijafungwa. Mimi ndo ambaye nilikuwa nimewaambia kwamba waseme hivyo ili tuweze kumpata muuaji kwa urahisi zaidi. Ni kweli baba? Akauliza Soren. Ndio. Aliongopa Mr. J tu ili binti yake asihusishwe na hayo yaliyokuwa yanaendelea. And nataka kukuambia kitu kimoja kizuri sana ambacho najua kwamba hufahamu kuhusu Amari. Kwamba anataka kuoa au? Nishamuona na yule mwanamke wake, amuoe tu. Kwa nini? Kwani mimi nani hadi mkataze yeye? Si ndio kaka? Sijui, mwambie kwamba aoe tu, wala hainitishi. Mwanamke mwenyewe ana kierele kama Samra. Ha? Alishangaa Samra huku akiwa anajinyoshea kidole. Mimi? Yaani Mr. J mwanao malaya sana huyo mbwa huyo. Si alikuwa na Janet, sasa hivi tena yuko na ex wake huyo tena. Nakwambia kwamba anafanya kazi ya kuchezea tu wanawake huyo. Vipi, mbona nampenda? Nani mimi? Nimpende nani? Hapana, simpendi. Kwanza haisaidii hata kama nikimpenda, si tayari ni ndugu. Samra hivi wana undugu kweli hawa? Msije kamuuliza Samra alikuwa ameanza kufikiria. Kama nina kumbukumbu vizuri na hisi kwamba wao ndugu wao si umeunganishwa na Nuhu. Mnaongelea nini nyie? Akauliza swali ni ambaye bado hakuwa na taarifa kwamba Amari sio kaka yake. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba wewe na Amari sio mtu na kaka yake. Nini? Aliuliza Swaleni akiwa ameyatoa macho yake kwa mshangao. Baada ya dakika kadhaa alionekanika akiwa yuko mwingi wa furaha huku akiwa anapiga makofi. Ui jamani, siamini. Naenda kumwona Amari wangu sasa hivi. Swareni alichukua simu yake na kutoka ndani. Samra alikuwa anataka kumfuata na Mr. J alikuwa anataka amwache tu aende mwenyewe. Acha aende akapigwe kidogo kule hasira za Amari zitulizishe. Akapigwe? Kwa nini ampige? Akauliza Samra kwa hamaki sana. Mr. J alituma message kwa Amari. Swareni ametoroka. Amari alivuta simu yake baada ya kusikia bibi ya message. Swareni ametoroka. Alisoma message hiyo vizuri tu na aliinuka. Yaani umeinuka muda mwafaka kabisa, isi chakula tayari. Hapana, kuna mahali natakiwa niende. Wapi unaenda tena usiku wote huu? Aliuliza Caroline. Tafadhali usitoke mpaka nitakaporudi, nisaidie kumtizama Nuhu. Kuna nini kwani Amari? Kuna kingine zaidi matatizo ya Swareni. Katoroka tena usiku nyumbani, sijui kaenda wapi huyu naye huyu mwanamke, yani nikimpata takuja kuishi hapa shenzi zake. Amari alitaka kuondoka na Caroline kama amemdaka mkono. Amari, kwa nini usimuozeshe Swareni mapema tu? Huenda ikasaidia. Mimi namfahamu mwanaume mzuri, tunaweza nikamkutanisha naye. Swareni ni mwanamke wangu, hata ulewa na mwanaume yeyote yule, hata kama nitakuwa marehemu. Lakini Amari, Swareni si dada yako, huwezi kumfa. Sio dadangu wewe, sina undugu naye mimi. Alijibu Amari na kuondoka zake. Sio ndugu yako? Akajiuliza Caroline. Sio ndugu yake vipi? Inamaanisha kama sio ndugu yake siwezi kupata nafasi ya kuishi na Amari, si ndio? Caroline alitoka nje akamfuata Amari ili amuulize vizuri yale aliyokuwa ameongea. Message kaingia tena kwa Amari. Swareni ametoroka na kuja kwako, tafadhali mpe dawa nzuri kabisa binti yangu ili atulize akili yake. Mungu wangu, huyu mzee lakini atakuja kuniua, mbona na hizi message zake nusu nusu huyu? Amari aliamua kurudi tu kwake ndani na akiwa anakaribia getini alisikia mazungumzo ya Caroline kwani geti alikuwa limefungwa vyema.
Nataka ufuatilie kwa umakini sana na ufahamu kama Amari na Soren ni ndugu, na kama sio ndugu hakikisha kwamba unaandaa mazingira ya kumua Soren, alafu fanye mazingira kama yale ulikuwa umefanya kwa Nuru, na mtu asigundue kwamba ameuawa. Nitakupa kiasi kingi cha pesa nilivyokuwa nimekupa kwa Nuru. Alikata simu Caroline na kuzungumza. Soren, jiandae kwa kifo chako. Amari ni mwanaume wangu mimi peke yangu, kama nilivyomuua Janice na watu wakazani kwamba amesafiri kwenda nje ya nchi, sasa na wewe unafuata. Siwezi kabisa kumshia Amari na mke yote. Caroline alirudi ndani bila kufahamu yote alikuwa amesema. Amari alitaka kumfuata Caroline kwa ghadhabu, lakini aliona hapana, hapaswi kufa kirahisi, anapaswa kupitia maumivu na mateso. Sitaji ndani alipokuwa na Caroline tu alikuwa sasa. Mbona umewahi kutafuta Soren? Caroline, sikutaka hata ujue. Zawadi gani? Akauliza Caroline. Pumzike hapa hapa. Mimi? Ya, wewe. Alijibu Amari na kumkosha kwa tabasamu lake pana, kwani alikuwa ametambua wanawake wengi tu huwaga wanapenda sana tabasamu lake. Amari. Amari aliingia Soren saa hizo hizo, kisha akawa ameenda kumkumbatia kwa furaha sana. Sijaamini pale baba aliposema kwamba sisi sio ndugu. Amenieleza vizuri na nimeelewa kwa nini hukuwahi kuniambia kwamba sisi sio ndugu. Kwa nini nabadilisha kama sisi ni ndugu au sio ndugu? Akauliza Amari na kumtoa Soren mwilini mwake. Inabadilisha nini? Akauliza Soren kwa sauti hafifu na ya mshangao. Ndio swali, inabadilisha nini? Amari, nakupenda, unatambua hilo, na nilikuwa nimeondoka kwa kuwa nilijua kwamba wewe ni kaka. Unajisikia kweli? Soren, mimi na Caroline tunaenda kufunga ndoa muda sio mrefu, kwa hiyo sahau kabisa kuhusu mimi tena. Toka ndani ya nyumba yangu, wewe ni muuaji, toka. Amari alianza kumsukuma Soren mpana na Caroline nyuma ya Amari. Amari akamsukuma Soren aliyekuwa ameshindwa kujizuia na kujikuta akiwa anadondokea nje ya geti. Aliinua mkono wake akitaka kwenda kumuinua, ila alijikaza baada ya kutambua Caroline yuko nyuma yake. Ukirudisha miguu yako hapo kwa mara nyingine tena, nitaikata na utarudi ukiwa upo kwenye kiti cha walemavu, muuaji wewe. Amari alifuata kwa uchungu ya ndani na Caroline alienda kufungua geti akimsogelea Caroline. Pole jamani, Amari hakumaanisha kukusukuma hivi. Alimpatia mkono na Soren aliushika, kisha akawa amemuinua hadi katikati na kumwachia Soren akadondoka chini tena. Oh, sorry, mkono wangu uliteleza Soren. Caroline aliita kwa sauti Amari yenye hasira tele ndani yake. Oh, sorry mume wangu ananiita. Soren, natumaini kwamba hutakosa kwenye harusi yetu. Alijikomba Caroline na kuingia ndani kisha akafunga geti kwa mara nyingine baada ya kufunga Amari. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu inayofuata, kwa ni sehemu ya 11 kujua hii vita ya mapenzi iliishia wapi. Unaambiwa laaniwa mapenzi eti. Isingelikuwa mapenzi ya Caroline kwa Amari, mapenzi ya kimafia, asingelikuwa ameuawa Nuru. Lakini mateso haya anayokuwa anayapitia bibi wa kuitwa Soren kwa sasa hivi, basi alaaniwe tu mapenzi. Mtunzi ni Salum Rashid Ramadhani. Tukutane katika sehemu ya 11. Tutakuwa na sehemu ya 12 katika kumaliza simulizi yetu nzuri itwayo Yalaaniwe Mapenzi. Tukutane katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bye bye.